Ombewa, mshikishe vimono vyake. Ni mchanga haelewi, mfikishe mikono hivi. Halafu fumba macho, omba. Kwa miezi yake hiyo hiyo utashangaa anapotaka kunyonya anaanza yeye, anafumba macho. Anapoanza maneno mawili matatu, ayaomba, sema asante Yesu, asante Yesu. Hata mkitaka kulala atasema sala hiyo hiyo. Akitaka mnaenda kanisani mwambie omba, asante Yesu. Hivyo mwambie omba kanisani ukatulie. Kifika kanisani sikana miaka miwili, miaka mitatu kanasumbua. Muangalie lugha haelewi, nasumbua. Mtukue, nenda naye kule nje, zunguka naye nyuma ya kanisa, kamkumbushe kwamba nyumbani tuliomba ili Yesu akutulize utulie. Sasa nimekutoa nje utulie. Tukirudi si anasahau. Mtoe nje, nenda kampe chai nzito ya maziwa. Nataka utulie kule ndani. Umesikia? Tulia kabisa kule ndani. Umu kwenye vipaja umu. Nataka utulie kule ndani, usisumbue tena. Mkirudi na kimya, hakuna kulia. Mkirudi kanisani anajisahau, maana si unajua watoto hawana uwezo wa kukaa muda mrefu. Kanasumbua, lakini akikuangalia anakumbuka ile, kanatulia. Mwisho wako mtoto wake atazoea kufanya nini? Kutulia kanisani. Humu kanisani Roho wa Mungu kwenye mikutano yeye anakuwepo. Mtoto wako asimtumiwe na shetani kuondoa utulivu. La. Mzazi mwenye malezi bora ana maswali matatu anayojiuliza kila siku. Swali la kwanza, mwanangu yuko wapi? Swali la pili, anafanya nini? Swali la tatu, na nani? Mwanangu yuko wapi? Yuko kwa Mama Joni. Anafanya nini? Anacheza mpira. Na nani? Na Joni. Nikiwa na watoto wadogo nilikuwa kama mwehu. Unaona vile kuku anavyowatamia vifaranga, anavyoogopa. Nilikuwa na hiyo. Watoto wetu tulikuwa tunapenda wacheze nyumbani. Nunueni michezo ya watoto, tengenezeni michezo ya watoto ili watoto wengi wacheze hapo mahali ambapo ni peupe na mnaona wazazi. Dunia hii sio ile yetu ya zamani. Mnajenga vijumba vijumba, mnacheza na hakuna eti mnacheza kibaba baba, lakini hakuna hicho kibaba baba chenyewe. Ni kwamba tu mmoja anapika, mmoja ni baba eti tena msichana mwenzako mnakula. Sasa hivi watoto wakicheza kibaba baba, wanacheza kibaba kweli. Usinge nyamaza. Mtoto unamuita wakati wa kula. Joni, majirani wanajua saa ya chai. Joni, wanajua saa ya chakula cha mchana. Hayo sio malezi. Kama kuna mtu hapa hayo ndio malezi yake, ushindwe kwa jina la Yesu. Unaharibu uzao wa Mwokozi. Watoto hawalelewi hivyo. Wanacheza pale wewe unapoona. Siku moja watoto walikuja kucheza. Na walipocheza hapo nyumbani, tulikuwa tumeweka matofali kwa kuyapanga tu ya kwenda kujengea nyumba. Kwa hiyo tumeyapanga kama fence. Kumbe mtoto mmoja akamwambia mtoto wangu, heri twende tuka, akataja dude refu kama treni. Sasa nimezoea hapa nawaambia kwamba jioni ni lazima ung'oe mbegu za movu, si ndio? Akumbuka baba hakuwepo. Watoto wangu wale wawili nimewalea muda mrefu mwenyewe. Kwa hiyo mzee alikuwa Uingereza. Nimemaliza ibada na wao jioni. Haya mkalale. Yeye hakwenda. Akasema, maana nimewafundisha kwamba mimi na baba tu ndio tuna ukweli. Chochote unachotaka kuuliza, muulize baba au niulize mimi, sisi tu ndio tuna ukweli na tutakwambia ukweli wote. Sasa ndio ananiuliza huo ukweli, eti mama, kuna ndio nini? Akalitaja tena. Hey, unasema? Akalitaja mara ya tatu. Hey, nikajikuta nimesema kwa nguvu, shetani unanitaka nini?
Yaani nilisema hivyo kwa nguvu, shetani unanitaka nini? Na mimi huwa nalia upesi, machozi yatiririka. Akasema mbona unalia? Nikamwambia hamna kitu. Nikamwambia umelipata wapi hilo? Akaniambia tulikuwa tunacheza hapa nyumbani, alafu fulani akaniambia twende tukaa. Ehe, sasa moyo unadunda. Alafu ndio akatangulia kule. Sasa nikaona anashusha sketi ili ajisaidie, na umetufundisha kuona utupu wa mtu ni dhambi. Kwa hiyo mimi sikumchungulia, nimerudi. Si umeshaelewa alikuwa anashusha sketi ili nini? Na ni vitoto vidogo. Alafu umekaa tu una raha hapa. Sikuwa naelewa zamani fungu linalosema heri ya matumbo yasiyozaa. Huelewi kuwa na mtoto kulivyo mzigo. Huelewi. Unachekelea tu kuwafyatua kama una akili nzuri. Kuwalea sio rahisi. Sio kuwalea kuwapa chakula, kuwapa maadili, kuwafanya wewe wanadamu wa maana, kuwaonesha Mwokozi aliyewafia. Sio kazi rahisi. Wazazi, hatuzai wa Kristo, tunazaa pagani 100%. Hatuzai wa Kristo, ndilo kosa tunalofanya. Eti mtu kwa kuwa ni mzee wa kanisa anafikiri mtoto aliyemzaa Kristo. Tunazaa wapagani kabisa. Ni wajibu wa baba, wajibu wa mama kuongoa huyu mtoto. Mume wangu na mimi huwa tunatumia mafundisho ya kanisa letu. Watoto wetu wakiwa wadogo tulikuwa tunatumia mafundisho hayo kulea watoto. Mnashika fundisho la Sabato, mnalichambua lile fundisho la Sabato mpaka liishe hata mwezi. Huyu mtoto akitoka hapa nyumbani, yeye atakuwa ni Mwadventista milele. Na anajua tofauti ya Sabato na Jumapili. Unashika kufundisha fundisho kama ni la ndoa, unalifundisha. Unafundisha kama ubatizo vile vile kama tunavyofundisha kwenye effort ya wiki 3. Ndio wazazi wangetengeneza nyumbani watoto wa Kristo. Haya, jiangalie wewe sasa. Si unaona huruma eh? Hakuna kitu mtoto anajua. Alafu watoto wakienda wakiasi, tunasema mwanangu ameasi. Mtoto hakuasi, amechagua hiyo njia. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la pekee duniani, ndilo lenye mfumo bora wa malezi. Wengine wote wanaiga kwetu, lakini nani anajali? Kuna vyama kanisani, kuna madarasa ya shule Sabato. Mama mjamzito mpaka sisi wote tunaona kwamba huyu ameshiba, haendi darasa la watoto, anang'ang'ana kwa watu wazima. Na mkurugenzi wa shule Sabato yupo, anamuacha, mtoe. Mama, baba hawaendi na watoto kwenye madarasa. Vitoto vinaenda vyenyewe vile vya miaka 3 4, vinasumbua walimu, wanateseka. Walimu wengi wa shule Sabato huwa hawapendi, wanakataa, ila wafanyeje? Malezi sio rahisi. Tutaendelea kesho. Unaona sasa hata wakubwa sijagusa, lakini basi hamna neno. Tutaendelea kesho. Huyo mtoto uliopewa mkononi ni dhamana. Mungu amekupa. Siku moja utaulizwa, liko wapi lile kundi nililokupa? Mchungaji utaulizwa, wako wapi wale waumini? Hamna fungu la hivyo. Ila utaulizwa, liko wapi lile kundi nililokupatia? Huna hata mmoja. Unaingia mbingu ya nani? Labda ile mbingu ya makaratasi. Ni mzazi gani hapa anayesema kwa kweli, mimi Mungu tu anisamehe, kwa kweli sijafanya wajibu wangu, Mungu anisamehe, alafu anilelee tu watoto, awafundishe tu, mimi nimeshindwa, siwezi. Simama tuombe. Tuombe. Baba, asante, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya watoto. Baba, asante kuwa nao, lakini tumejikwaa katika malezi.
Tumeishi nao kama vile wanaelewa. Tumewanenea mabaya, tumewalaani. Yesu hakuonekana kwetu. Baba, tusamehe. Tusamehe Mungu wetu. Tusaidie kuwalea watoto wetu. Umesema utawafundisha. Wafundishe watoto wetu. Walio wadogo wanapoendelea kukua, na pendo lako Yesu likuwe ndani ya mioyo yao. Wakuwe wakikupenda kwa ajili ya utukufu wako. Wape amani watoto wetu wale walio fiche mbawani mwako, adui asiwaone. Wasaidie kuzikimbia tamaa za ujanani, katika jina la Yesu. Amina.
2021 nitakwenda kuzitangaza fadhili zake.
Karibu kwenye mkutano wa jamii yako, wewe mtoto wa mchungaji, mkutano utakaofanyika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Nyegezi jijini Mwanza.
Usikie.
Kiingilio ni shilingi 10,000 za Kitanzania. Peleka kwa mratibu wako wa field au conference kabla ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kumbuka kulipa bima yako wiki 2 kabla ya safari.
Mkutano huu utakuwa kujitegemea. Usafiri, chakula na malazi. Malazi mjini Mwanza yataanzia 15,000 pesa za Kitanzania na kuendelea. Chakula cha mchana mkutano utakugharimia. Tutakula kama familia ya watoto wa wachungaji.
Masomo yatatolewa ni pamoja na Ijue Pakia, mahusiano, afya, matukio ya siku za mwisho, ujasiriamali, kusimama imara katika dunia iliyoharibika, bakia katika utambulisho wako, teknolojia ya kisasa, huduma ya kurudi nyumbani, mziki wa Waadventista na mengine mengi yatatolewa.
Mkutano huo utapambwa na kwaya mbalimbali, kwaya kutoka katika familia ya kichungaji, kwaya kutoka katika jiji la Mwanza na kwaya kutoka katika makundi mbalimbali ya Pakia kutoka kote nchini. Sitakosa siku hiyo kuketi na kujifunza katika mkutano makini wa watoto wa wachungaji.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babae, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Mama unalo jukumu la kulea familia.
babae, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Mama unalo jukumu kubwa la kulea familia, onya karibia, pia furahi na watoto, waambie Yesu awapenda. Mama una mzigo mzito umepewa, makosa ya watoto na dhambi zote kuangukia. Pole sana mama, waumizwa na watoto, yupo Yesu atakusaidia. Mama una mzigo mzito umepewa, makosa ya watoto na dhambi zote za kuangukia. Pole sana mama, waumizwa na watoto, yupo Yesu atakusaidia. Mwana mwenye hekima humfurahisha babae, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Mama unalo jukumu kubwa la kulea familia, onya karibia, pia furahi na watoto, waambie Yesu awapenda. Mwana mwenye hekima humfurahisha babae, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Mama furahi na watoto, waambie Yesu